Wa wachache bungeni, Opiyo Wandayi umekashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kuzuia ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma serikalini. Azimio aidha wanamlaumu Rais William Ruto na serikali yake kwa kufumba macho shida zinazokumba taifa ikiwemo gharama ya juu ya maisha na ushuru wa juu. Onesmus Musonye na mengi zaidi.
Muungano wa Azimio kupitia kwa kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi sasa unalaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kudhibiti ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Aidha, Azimio wanasema maafisa wakuu katika serikali ya Rais William Ruto wanajizolea pesa kwa njia ya ufisadi bila ya kujali athari za matendo yao kwa uchumi wa taifa.
These are manifestations of state capture and corruption at their worst. They are part of the problem that is making foreign firms lose out on businesses and contracts in Kenya because the top government officials are involved in corruption, including bribery and open kickbacks.
Azimio aidha wanahoji kuna ufisadi wa hali ya juu katika utoaji zabuni na vibali vya kuendesha biashara, hali ambayo imelazimu kampuni za kigeni kukosa biashara na kandarasi au hata kugura nchi kwa kuhangaishwa na maafisa wa fisadi serikalini. Azimio ikisema hali hii inadhihirika wazi kwa kuwa ni kampuni tu zilizo tayari kutoa rushwa na zile zenye ubabe wa kisiasa serikalini ndizo zinazosalia na kustawi nchini, huku kampuni zingine zikifungwa au kuhamia nchi jirani.
It is becoming very clear that only firms willing to pay bribes and those with political godfathers high up in government will remain and thrive in Kenya, while others close shop or relocate to neighboring countries.
Muungano huo wa upinzani umetaka wizara zote zilizotajwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kama fisadi zaidi nchini, zikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Afya na Uchukuzi, kuchunguzwa na maafisa wa fisadi ndani ya wizara hizo kuachishwa kazi na kufunguliwa mashtaka.
The Ethics and Anti-Corruption Commission listed the ministries of Interior, Health and Transport as the most corrupt. The survey showed that the size of the average bribe doubled in 2023. This meeting has called on EACC to go beyond releasing surveys and swing into action. We need bold action to make corruption an expensive affair for businesses and public officers.
Muungano huo ukitaka pia sakata ya mbolea gushi ambayo iliathiri wakulima msimu huu wa upanzi ichunguzwe na wote waliohusika kufikishwa mahakamani.
The meeting concluded that the case of fake fertilizer being distributed to farmers by none other than the government of Kenya is an ideal place to begin showcasing our commitment to fighting runaway corruption and state capture as a country. The case of fake fertilizer is, in our view, a case of economic sabotage and must be treated as such. In other words, heads must roll. This
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hii